Huku mimi ni nyumbani kwetu. Ndio maana unaona wengi nafahamiana nao, kina mama wengine wananijua vizuri. Nataka kuonana na wakina mama wengi. Nimeanza na mama ntilie ambao ni mama zangu. Nawaona kabisa ni mama zangu, sababu mamangu ndio biashara alikuwa anaifanya. Ni yangu leo nikutane na wakina mama ntilie kama 60 hivi au 70. Kama nitaweza kufikisha 100 itakuwa ni poa zaidi kwa kuanza nao kwa siku ya leo.
Mchango ulionipa leo nitaenda kununua vitu ambavyo nimemwahidi kwamba nitanunua unga, mkaa na mafuta.
Okay. Na labda ulikuwa una lipi la kumwambia kwa ile analolifanya kwenu?
La kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu amuokoe kwa hili na amzidishie, azidi kufanya mambo kama haya kwa sababu ni jambo zuri, anatusaidia na amenisaidia kwa hili.
Wewe una watoto?
Naye ndio mmoja.
Mmoja. Na labda familia yako ndo unaiendesha kupitia hii shughuli.
Familia yangu inaendesha kupitia shughuli hii.
Okay. Sawa, na hii ilikutegemea ni ili ulikuwa na taarifa kwamba atakuja atapita kwako au imekuwa surprise?
Hapana, sikutegemea, nimeshangaa tu tukio kama hili, sikujua.
Okay. Sawa, unaambia nini labda wasanii wengine, mastaa wengine?
Naambia mastaa wengine wawe na moyo kama wa Ney.
Okay.
Haya, na asanteni.
Sawa, sawa,
Nalichukua. Tazungumza na wadau.
sawa,
Kutakuwa kuna mchango wangu pia kuangalia tunaweza tukatimiza vipi hilo.
sawa, sawa,
Kama kutakuwa kuna lolote, nafikiri tutakuwa tunawasiliana, tutakuwa tunajua ni jinsi gani tunaweza tukalisukuma ili hata serikali ikibidi ikatusaidia kuliweka sawa ili biashara zenu ziende vile mnavyotaka.
sawa, sawa.
Kama changamoto zako ni hizo, mimi leo naomba tu nikuchangie kwenye biashara yako.
Haya, nashukuru sana.
Mama Devi, mimi leo naomba nikuchangie kidogo nilichojaliwa, kwa sababu nikiwaona hivi nawamuona mama yangu mzazi, so ndio biashara alizokuwa anafanya.
Sawa sawa sawa.
Pia baadaye tukijumuika pamoja saa 6 kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, akiwepo mkuu wa wilaya, tutakuwepo uwanja wa Azuma Mburahati.
Kwa hiyo saa 6 mtakuja uwanja?
Azuma wa Azuma Mburahati pa Zuma saa 6.
Inakuwa saa ngapi? Saa 6. Tupo tunamshukuru Mungu, tunapambana hivyo kidogo kidogo, pamoja na kwamba biashara ni ngumu sana, lakini tunamshukuru Mungu kutoka sio na sawa na kurudi bure.
Sawa sawa. Napata riziki. Yani kweli. Tina anaenda shule vizuri kwa biashara hii.
Tina anaenda shule, mdogo wake naye anaenda shule.
Sawa sawa. Mimi nimekuja kuona leo kwa sababu mamangu pia alikuwa anafanya biashara kama hii. Nikasema acha leo niwatembelee mama zangu. Niwasikilize changamoto zao. Kidogo nilichojaliwa basi tugawane. Mimi sio tajiri, lakini nikasema acha nikagawane kidogo na mama zangu.
Nashukuru.
Pia nipate changamoto zao, tuangalie watu wengine wanaweza kutusaidiaje kwenye biashara.
Sawa sawa.
Mimi nataka nijue changamoto yako kubwa haswa nini?
Changamoto zipo nyingi tu, zipo kama hivi, mteja anaweza akala akakwambia nitarudi na asionekane, akaondoka.
Yeah.
Yaani kwa kweli mtu anaweza akala ukaja ukamdai akakumwagia matusi. Basi ili mradi tu, changamoto zipo za kila aina. Kwa hiyo tunapambana nazo hizo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu na biashara tumeshaifanya kwa kipindi cha muda mrefu kama miaka 6, 7, 8. Basi tunapambana nazo hivyo hivyo.
Sawa sawa. Mimi nikuchangia nini utaona mwanangu leo amenipa faraja ya kutosha.
Kwa kweli siwezi nikasema, ni wewe mwenyewe tu utaona ulivyoguswa.
Unaweza kusema mimi naomba nitengenezee benchi lingine jipya. Mimi sina feni, ukiniwekea feni nitashukuru. Au mimi nifanyie kitu fulani, au ukiniongezea kwenye mtaji wangu itakuwa ni sawa zaidi. Niambie chochote nitakachokiweza ndicho nitakachokifanya.
Basi mimi nilikuwa naomba tu Mungu atakavyokujalia unaweza ukaniongezea chochote utakachojalia kwenye msingi wangu, na mimi nikaendelea kuboresha biashara yangu ikaendelea kuimarika zaidi.
Mtaji wako ni kiasi gani?
Mtaji wangu kama mimi hapa sasa hivi shilingi 50,000.
50,000.
Lakini unakuta baadhi ya vitu vingine nachukua kwa mali kauli, nikishamaliza biashara ndo nalipa.
Kwa 50,000 nikuongezea 50,000 ikiwa 100,000.
Kwa kweli nitakuwa sichukui tena mali kauli, nitakuwa nachukua kesh.
Sawa mamangu, mimi naomba nikuongezee 50,000 nyingine. Baadaye hii tumeamua kuanzia hapa, lakini nataka serikali itusaidie. Wakina mama nyinyi ndio mnatusomesha sisi. Kuna wadogo zetu wanaenda shule. Mimi mwenyewe mamangu alikuwa anafanya biashara kama hii, nimesoma mimi na dada zangu. Wanasema kazi ni kazi. Kazi yako ndio itakufanya maisha yaende. Najaribu kuwapa moyo mama zangu muendelee kuchapa kazi. Tuangalie na wengine wanaweza kuwasaidia vipi, ili baadaye biashara yako iwe kubwa na maisha yawe rahisi kabisa. Mimi naomba nikuongezee hii kwenye mtaji wako.
Haya, asante. Mungu akubariki sana.